Naam, karibu tena sana katika Darubini Michezo. Mimi ni Art I Lemoka. Timu ya Kisumu Lakers ilijipatia ushindi wake wa pili katika mashindano ya hoki ya Mozzart Bet ya kuwania ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika baada ya kuishinda Ghana Army Ladies mabao 2-0 katika uwanja wa City Park hapa jijini Nairobi. Lakers iliyomaliza ya tatu katika ligi kuu ya wanawake msimu uliopita ilijipatia ushindi wa bwerere kwenye mechi yao ya kwanza jana dhidi ya Kada Queens baada ya timu hiyo ya Nigeria kukosa kufika uwanjani.
Mshambulizi na nahodha wa Kisumu Lakers Alice Owiti alifunga bao la kwanza katika robo ya kwanza ya mechi hiyo, kisha Aurelia Atieno akaongeza bao la pili katika dakika 42 kwenye uwanja wa City Park hapa Nairobi.
Motivation yetu ni ili tucheze hard, tuchukue hii, okay, like tutoke hapa with a trophy or the medal, ili at least jina yetu ijulikane, ndio at least mtu some well wishers from outside anaweza jaribu kuchip in ili asaidie timu yetu.
Timu sasa imepata nguvu kiasi, kwa maana wale wangetarajia wasumbue ndio wao wamewachapa, wamewalaza 2-0, na hiyo imenipatia furaha sana.
Maybe kind of tiredness, playing two matches and then playing today is a bit stressful, so we are just adjusting to it.
We have two matches. We know we are going to crash all. So at the end of the day, we will lead the table. No problem. We don't have a problem at all, at all. We have played all the biggest team.
Kwenye mechi nyingine, timu ya wanawake ya chuo kikuu cha Strathmore na timu ya wanaume ya Western Jaguars zilijipatia ushindi wa bwerere dhidi ya timu za Kada Queens na Kada Stars za Nigeria mtawalia. Nigeria iliziondoa timu hizo mbili katika mashindano hayo jana kutokana na kile ilichokitaja kuwa ukosefu wa fedha. Wakati huo huo, Kenya Police ilifungwa mabao 5-4 na Shakia ya Egypt licha ya kufanya mashambulizi makali katika robo ya mwisho kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja wa Sikh Union. Makala ya mwaka huu ya mashindano ya mchezo wa hoki ya Mozzart Bet ya kuwania taji ya kilabu bingwa barani Afrika yatakamilika Jumapili hii baada ya juma moja ya mashindano makali.